Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwir al-layli ala an-nahar tadhkiratan liuli alqulub wal absar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu بعثه الله بالهداية الربانية فأدار به سبل الإنسانية وهدى به البشرية وزعزع به كيان وثنية وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى عز وجل، فاتقوا الله يرحمكم الله. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه: يوم لا تنفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. صدق الله العلي العظيم. أحبابي الكرام, tukiwa katika mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, na sasa tunatoka kileleni na kurudi ardhini, sawa na vile ambavyo hutokea kwa wale wanaopanda vilima, baada ya kufika katika ile sehemu ya mwisho hawana budi kwao kuteremka na kurudi walikoanzia au walikotokea. Nasi ndugu zangu Waislamu, tumo kuelekea kule tulikotoka katika kuanza safari yetu. Tukumbushane kama tumeingia katika ibada hii ya funga kwa matarajio makubwa ya kupata yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa katika malipo kwa wale wafungaji. Tumeingia katika hii funga tufaidike na mafunzo yaliyotakiwa katika hikma kubwa ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunavyohusiana kila Ijumaa ya wiki ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo mafanikio yetu katika maisha ya dunia, ndiyo mafanikio yetu katika maisha ya kudumu kesho ya yaumul qiyama baada ya hisabu. TUTAFIKAJE tukiwa salama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tutafika tukiwa salama na nyoyo zilizosalimika. Aliyasema haya baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambaye ndiye baba wa mila ya dini ya Kiislamu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa sammakumul muslimun, yeye ndiye aliyetupa jina hili au ndiye aliyetoa jina hili la Uislamu, kwa maana ya kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika amri zake, kwa kuyafanya aliyoyataka Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na kuyaacha aliyoyakataza Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa katupa jina hili la kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tuone kama tunarudi kwake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala tukiwa na nyoyo zilizosalimika. Wanazuoni walitafsiri kwa tofauti nini maana ya qalbun salim. Wakasema wengine Kwamba ni salama minashirk washak, ni moyo uliokuwa salama kabisa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na haukuwa na shaka katika yale ambayo yametajwa na Mola mtukufu subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake au katika mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalbun salim ni ule moyo ambao hauna shaka kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akiyaangalia yale Mola mtukufu aliyoyaumba katika ulimwengu na katika nafsi yake. Ametutaka sisi kama hatuna uwezo wa kuangalia ulimwengu, tuachie wataalamu wenye elimu za kuangalia ulimwengu, lakini tuna uwezo wa kumwona Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi zetu. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala dhalika al-aya fi kitabihi, wa fi anfusikum afala tubsirun, ziangalieni nafsi zenu mumuone Allah subhanahu wa ta'ala. Tuiangalie nafsi leo katika mwezi huu na amri hii na wajibu huu aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala wafunga, inavyojiona pale inapokosa maji ya kunywa. Yapo nafsi inatamani kuondosha kiu, lakini imo katika kutekeleza amri ya Mola mtukufu subhanahu wa ta'ala aliyeyaleta yale maji, ambapo anasema akiyaondosha maji hayo, faman yatikum bima'in mahin, yuko mwingine ambaye aweza kuyaleta maji. Tumuone Allah subhanahu wa ta'ala, miili yetu inahitaji maji kwa asilimia kubwa zaidi. Tunapokosa maji, nani mwingine atayaleta maji tuyatumie katika mazingira yetu na miili yetu? Tuangalie wale ambao wako katika vijiji visivyokuwa na maji wakatumia maji machafu, lakini ni lazima watumie maji hayo kwa sababu miili yao inahitaji maji, maisha yao yote yanahitaji maji. Tuliangalie taifa linavyopiga kelele juu ya umuhimu wa maji. Sasa ndio hili analosema Allah subhanahu wa ta'ala, funzo kubwa katika funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au funga nyinginezo, mtu akajifunza kukosa maji kuna kuwaje kwake. Akiyakosa maji ataishi vipi? Tuangalie chakula kipo, lakini tunashindwa kukula chakula kile kwa sababu ya kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tuangalie wale wenzetu wanaokosa riziki ile ya chakula, nani mwingine atawapelekea riziki ile? Antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Anauliza Allah subhanahu wa ta'ala, ni nyinyi mnaoyalima haya au ni sisi ndio tunaoyalima haya? Tunaotesha katika ardhi yake Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kutegemea tutachuma kwa kiasi gani katika yale tuliyootesha. Lakini nani mwingine anaweza kusema mimi napata kwa sababu natumia mbolea, mimi nayapata kwa sababu ya ufundi wangu wa kulima, kama si yale ambayo ameyafanya katika rehema zake Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wale waliofanya takabur ya hayo waliamka alfajiri katika mashamba yao waliojivunia, hakuna kitu. Mola akawasuta, mbona mmeamka? Kila kitu kimeshaondoka katika mashamba yenu. Na sisi leo tunaona mifano, wanaingia mzige, wanaingia ndege, tunapigana nao kelele katika mashamba wanavyoharibu mazao yetu.
Ukiacha mvua inayoonyesha kwa wingi ikaweza kuharibu yale. Sasa nani anaweza kuyazuia hayo kama si Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sasa ni vizuri tunavyojifunza katika mwezi wetu mtukufu wa Ramadhan kwamba tuondoshe shaka ya kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na umuhimu wa kutekeleza amri zake Bwana wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakuna mwingine mwenye ufalme wa kuweza kuuendesha ulimwengu huu katika maslahi yetu ya kibinadamu. Kwa hivyo ndiyo ikafasiriwa qalbun salim kwa maana hiyo ya kwamba uepukane na shaka, uepukane na shirk, usimshirikishe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ukafikiria kuna mwingine ambaye aweza kukupatia hayo maji, ukafikiri kuna mwingine ambaye anaweza kukupatia hicho chakula. Ni yeye pekee. Akiyazuia hayo hakuna kuyaleta. Lazima tutadabbur na kauli yake hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wakasema qalbu salim ni maana ya moyo ulio sahihi, na moyo ulio sahihi ni qalbul mu'min, ni moyo wa yule mwenye imani, ni yule ambaye amekubali kwamba ibada yastahiki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake bila ya kumshirikisha mwingine yoyote. Ni qalbul mu'min. Qulubul kuffar ni qulubul munafiqin, nyoyo za makafiri wote wasiokuwa Waislamu wote nyoyo zao ni za kinafiki, na ndio wakawa wanayafanya yale ambayo wanaona wao zaidi katika mazingatifu ya dunia yao, wakijigamba labda watakuwa huko peponi au huko mbinguni wakiwa salama. Lakini hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataa na haliwezekani kwao, wanajidanganya. Qalbun salim ni qalbul mu'min, ni moyo wa muumini peke yake. Qalbun salim, moyo ambao uko salama utakaotuokoa na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho yaumul Qiyama, ni yule moyo uliojisalimisha kwa Mola mtukufu. Na unatajwa moyo kwa sababu ndio kila kitu katika maumbile yako. Aliyosema sallallahu alaihi wasallam, ala fil jasadi mudghah, je, hakuna katika kiwiliwili pande la damu? Fa idha saluhat, litakapotengemaa lile pande la damu, saluhat aljismu kullu, mwili wote, kiwiliwili chote kitatengemaa. Wa idha fasadat, na pale utakapofisidika moyo ule, fasadat aljasadu kullu, na moyo wote, kiwiliwili chote cha binadamu kitafisidika. Sasa twambieni madaktari wanavyosema, moyo ukisimama kuna lile litakaloendelea? Hakuna kitakachoendelea chochote kile. Sasa ukisimama viungo vyote havitaweza kufanya kazi, kwa sababu ndio pekee unaweza kuisukuma damu, kuweza kuifanya viungo vyote vikawa hai. Ni moyo pekee unaoweza kuzingatia, si macho yanayoweza kuzingatia. La ta'ama al-absar, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo, hayapofuki macho, walakin ta'ama alqulubu allati fi sudur, yanayopofuka au unaopofuka ni moyo ulio kwenye kifua. Na ni kweli, huwezi kumwabudu ukamnyenyekea ukajikaribisha kwake jambo ambalo halisemi. Haiwezi au hawezi yeye kujiondoshea yule dhubaba, yule inzi akitua katika mahala mwake au alipo, hawezi kumuondosha. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasifu watu hao na ujinga wao, akasema dhaufa dhalibu wal matlub, amedhoofika yule muombaji. Talibun ni yule aliyesimama mbele ya lile sanamu, yule aliyesimama mbele ya yule mzimu, yule aliyesimama kwa yule mfalme ambaye hawezi kumsaidia lolote katika maisha yake ya akhira.
Dhaufa talibu wal matlub, na yule mwenye kuomba vile vile amedhoofika, sababu hawezi kujisaidia yeye mwenyewe. Aweza yeye kwenda kujitakasa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Leo amekusimamisha wewe kuangama, kutoa siri zako, ukatubia mbele yake, halafu yeye anakwenda kutubia kwa nani? Au yeye anapofanya makosa anatubia wapi? Ni dhaufa talib wal matlub. Wewe uliyekwenda kuangama kwake siye, na yule aliyekubali watu akae mbele yake wamuombe msamaha siye. Ndiyo tukaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba dhaufa talibu wal matlub, wote wale wamepata udhaifu, hakuna mwenye kuzingatia katika hao. Kwa moyo ulio salama ni ule moyo unaojikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, haushindani katika yale yaliyosemwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyatenda, hauyakatai yale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyasema na kuyaamrisha. Yote wanayaona ni kwa maslahi yao. Ndio itikadi ya mu'min kamil kwamba kila ambacho umeamrishwa ni kwa sababu ya maslahi yako, hayarudi yale kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe hayo unayoyafanya hayana ukubwa wowote. Wako malaika la yasuna Allah bima amarahum wa yaf'aluna bima yu'marun, hawamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yote yale wanayoamrishwa, hufanya tu yale ambayo wanaamrishwa. Wako ambao wanamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala tokea siku walioumbwa kwao. Wako waliosimama katika kisimamo hicho wanachosimama cha swala toka siku walioumbwa kwao. Wako waliorukuu toka siku walioumbwa kwao. Wako wanaofanya kila kitendo chako cha ibada hii ya sala toka siku ya kuumbwa kwao, mbali ya dhikri, mbali ya mambo mengine na ibada aina zote zile atakazozifanya binadamu, basi zinafanywa na malaika. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, humtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo katika mbingu na yaliyomo katika ardhi. Sasa wewe unaoyafanya ni yapi yatakayorudi katika maslahi ya Mola wako, ikiwa kila kilichomo ndani ya mbingu na ardhi kinamsabihi Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Kwa maana si ndege, kwa maana si wanyama wala si miti wala chochote, kila kilichomo utakachokijua wewe, mchanga ukanyaga, lakini kama wewe ni asi unakulani. Wewe asi kupita katika ardhi ile, wewe asi kuutumia mchanga ule, wewe asi kuyafanya yale anayokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chakula chako unachokuingiza katika kinywa chako, kama wewe ni asi, kinakulaani na kinasema kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, nijalie, umenisaliti, hukunipa nguvu mimi, lakini sitaki wala sipendi kwenda katika kinywa cha mtu huyo anayekwenda kinyume na amri zako. Nguo unayoivaa, kama wewe humtumikii Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamuasi Mola wako, inakulani, inaomba Mwenyezi Mungu aijalie itoke ndani ya mwili wa yule asi. Na ndiyo tukaambiwa ardhi siku ya kutoka au kuingia makaburini inalipiza kisasi, inamuadhibu, inamminya yule ambaye amemuasi Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ilikataa kuwa sehemu ya maasi. Akaambiwa tutakurejeshea, na akaapa atakaporudi huyu atakayekuasi nitampa adhabu yangu, nitalipiza kisasi changu. Hatuyaoni tu, tunasema Siri ya kaburi anayejua maiti. Lakini lau kwamba twaelewa kinachotokea kwa yule aliyefariki tokewa akiwa kitandani kwake, tukimbeba katika mabega yetu tukamuingiza katika ule mwana ndani, sie bado tutazungumza kwa furaha na vicheko. Ingekuwa twaelewa kile alichonacho, asema sallallahu alaihi wasallam, tungekimbia lile jeneza, tungeliacha tukapiga mbio. Lakini Mwenyezi Mungu kawafunga ndimi zao, wanatutizama kwa tahayur. Mtoto wangu leo huyu ananipeleka huku, rafiki yangu leo huyu ananipeleka huku, mke wangu leo nimemuacha wanakwenda kurithi wengine, mali yangu leo nimeiacha watoto wangu wakagombane. Yote haya ingekuwa twayasikia maiti anaoyasema, tusingekaa karibu naye. Sasa tuondoshe nyoyo zetu shaka kwamba haya yamesemwa na yapo, turudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuhakikisha kwamba tunamwogopa yeye na tunakwenda na kurudi kwake biqalbin salim. Ibadallah, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa huwa asdaqul qailin, wa idha quri'a alaykum alquran fastami'u wansitu la'allakum turhamun. Qala azza min qailin alim, wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi ij'alni hukman walhiqni bis-salihin waj'alni min warathati jannati na'im waghfir li abi innahu kana min ad-dallin wala tukhzini yawma yub'athun yawma la tanfa'u malun wala banun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullahu li wa lakum wa li jami'il muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ablagha hamdi wa azkah wa ashmaluhu wa anmah wa ashhadu an la ilaha illa Allah, Allahu akbarul karim ar-raufur rahim wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu الهادي إلى صراط المستقيم الداعي إلى دين القويم صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وأتباعه أهل دينه وولاة وسلم تسليما المزيدا. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى رحمكم الله. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni nami nikihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tukapate yale ambayo ameandaa kwetu sisi katika makazi ya kudumu, ya furaha, ya upole, ya kila raha na starehe kwa yale ambayo tumeyakosa tukiwa hapa duniani. Ndugu zangu, tumo katika masiku ya mwisho ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Baba yetu wa mila Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alitumia fursa kumuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala, na Mola mtukufu aliyafanya haya Nabii Ibrahim baada ya kumpokelea, iwe na kwetu sisi ni njia na mafunzo kamili ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe kwa maneno yake.
Nabii Ibrahim amemwambia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi habli hukma walhiqni bisalihin, ewe Mola wangu na kuomba nipe mimi hikma, nipe mimi unabii. Kwa wengine wamesema ameomba hata ule unabii, na amjalie yeye kwa miongoni mwa watu wema. Rabbi habli hukma wa alhiqni bisalihin, na unikutanishe na watu wema. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin, na unijalie mie niweze kutajwa, watu waweze kunikumbuka mpaka pale utakaposimamisha kiyama. Waj'alni, na unijalie mimi min warathati jannati na'im, miongoni mwa wale utakaoingiza katika pepo yako yenye wingi wa neema. Waghfir li abi, na umsamehe mlezi wangu, innahu kana min ad-dallin, wala tukhzini yawma yub'athun, wala usinifedheheshe mimi siku utakayowafufua. Wala tukhzini yawma yub'athun, usinifedheheshe mimi siku utakayowafufua. Yawma la tanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitamfaa mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allah, isipokuwa yule aliyerudi kwa Mwenyezi Mungu, atakayemjia Mwenyezi Mungu biqalbin salim, kwa moyo uliotulia. Sasa Ibrahim ameomba kwa maneno haya apewe utukufu, lakini akutanishwe na waliowema, atajwe. Na tunaona kumbukumbu tulizonazo kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, ameomba apewe pepo na Mola wake, na akaomba maghfira kwa mzazi wake, kwa mlezi wake, akikumbuka yale ya ihsani aliyotendewa na mlezi wake. Na sisi ndio tulivyoambiwa na kufundishwa, idha mata ibnu adam, binadamu anapofariki, inkata amaluhu, hukatika amali zake, illa min thalathi, isipokuwa mambo matatu. La kwanza likaambiwa waladun salihun yad'u lahu, mtoto mwema aweze kumwombea. Tukatakiwa tuwaombee wazazi wetu maghfira, na Allah akatufundisha hayo mbali ya hii dua ya Nabii Ibrahim. Lakini ametuambiaje katika aya nyingine? Rabbi ighfirli, ewe Mola nisamehe mimi, waliwalidayya, na wazazi wangu, yauma yaqumu alhisab, siku ya kusimama hisabu. Sasa ukikaa wewe ukisema kwamba mtu hafaliwi na amali nyingine yoyote isipokuwa aliochuma mwenyewe, haya, mkanushe Mola wako aliyesema tuwatakie maghfira maiti zetu. Umetajiwa baba kwa sababu ndiye wa mwanzo alikutendea ihsan ukafika hapo ulipo. Sasa ukisema mimi maiti haimfai dua, sijui unapingana na nani, sijui kwa vitabu gani ulivyohitimu wewe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha haya. Nabii Ibrahim kasema yule mlezi wake, innahu kana minadhdallin, alikuwa miongoni mwa washirikina. Alimwombea kwa Mola wake, Mola wake hilo hakulijibu, alimpokelea yale mengine. Na sisi wazee wetu ni Waislamu, tuna haki ya kuombea kwa sababu yeye akakataliwa kwa sababu ni mshirikina. Lakini Muislamu yoyote utakayemwombea, awe mzazi wako na mwingine, maghfira, basi atasamehewa na Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia umesoma kiasi gani kwa Qur'an, uwapelekee hadia, wapelekee zawadi wazazi wako, wapelekee zawadi wale waliotangulia, wapelekeni zawadi. Kila Ijumaa tunaposwali, baada ya kutoka misikitini, Amali zetu njema zinaonyeshwa kwa wale walio ndani ya makaburi. Dua zetu na maghfira tuliowaombea wanapelekewa ndani ya makaburi yao. Hii zawadi yako kutoka kwa fulani, hii zawadi yako kutoka kwa fulani. Sasa tusiyakose hayo kuwafanyia wazazi wetu na wenzetu waliotangulia. Mola akatuambia, rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walilmu'minin wala tazidi illa khatar. Kwa hiyo tumeambiwa haya ni mafundisho ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unasemaje kama dua haziwafai? Kwa kusema wa anna laisa lilinsani illa ma saa, kwamba hakuna atakachofaidika nacho binadamu isipokuwa kile alichokichuma mwenyewe. Tungetakiwa tumsalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi kulli hini. Hebu tuondokane na pumbazo la walimwengu hawa wachafu wanaofanya choyo kwa wengine kupata zawadi za maghfira kama haya. Hizi ni dua tulizoziomba baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam, tushikamane nazo, na tuko ndani ya haya masiku machache tulionayo yaliyobakia, na sisi tujitahidi kuomba ili tusije tukenda tukafedheheka sisi na wazazi wetu na wenzetu kesho yaumul qiyama. Ibadallah, i'lamu anna Allah amarakum bis-salati was-salam ala nabiyhi faqala fi muhkami tanzil inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آمنا في بلدنا، واجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. أصلح أحوال المسلمين، أصلح أحوالنا يا رب العالمين، وأصلح أحوال المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم أحقن من ظلم المسلمين وأحقن دماءهم. اللهم اجمع كلماتنا إلى الحق والرضا يا ذا الجلال والإكرام. لا باسط يا باسط يديني بالعطية، اللهم أبسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. نسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول، نسألك النعيم يوم العيلة والأمن يوم الخوف. اللهم إنا عبيدك وبني عبيدك، قنا يا رب عذابك وشر ما أعطيتنا وشر ما منعت يا رب العالمين. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فأقيموا الصلاة.